Hujambo na karibu katika makala ya Kandili la Sauti, moja kwa moja kutoka katika jengo kuu la utawala ndani ya Ndaki ya Mtakatifu Agustino. Machache kati ya mengi ambayo tutapata nafasi ya kuyatazama katika wasaa huu kwa siku ya hii leo.
Familia kama tunavyojua ya baba, mama na watoto.
Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ametoa wito kwa jamii kushiriki vyema katika kuweka misingi sahihi ya malezi kwa watoto.
Tusishabikie hata kidogo vitu ambavyo ni against nature.
Mguu mosi mguu pili hadi visiwani Zanzibar, SAUT ikigonga hodi katika maadhimisho ya 4 ya wiki ya elimu ya juu ambayo yanafanyika katika visiwa hivyo vyenye kuanikizwa na marashi ya karafuu.
SAUT imepokelewa vizuri, mapokeo yamekuwa mazuri. Nikimnukuu tu Rais wa Zanzibar, Daktari Hussein Mwinyi aliwahi kusema kwamba Zanzibar ni mahala salama na kila atakaye na aje.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Balozi Profesa Costarisky Mahalu ametuma salamu za pongezi kufuatia uteuzi wa Kardinali mteule Protas Rugambwa.
Wanafamilia wa SAUT, tunawasilisha salamu zetu za pongezi kwako wewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu Protas Rugambwa kwa uteuzi huo.
Hayo ni machache kati ya mengi ambayo utapata nafasi ya kutazama kwa mapana zaidi katika wasaa huu wa Kandili la Sauti. Ahlan wa sahlan mtazamaji wa makala ya Kandili la Sauti kupitia SAUT Digital. Ni matumaini yangu umeshinda ukiwa mzima na buheri wa afya kabisa, na pengine kama afya imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuwafu za kurejelea katika hali yako ya kawaida. Karibu sasa tuwapate nafasi ya kumulika kwa mapana zaidi taarifa muhimu ambazo tumepata nafasi ya kuzifumbata katika wasaa huu kwa siku ya kileo. Mwenyeji wako naitwa Martin Nyoni. Twende pamoja hadi tamati na tuanze sasa uchambuzi wa taarifa zetu kwa siku ya kileo. Wakati jamii ikipigwa na dhoruba la maadili, si ndani ya mipaka Tanzania bali hata nje ya mipaka ya Tanzania, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ametoa wito kwa jamii kuhakikisha inashiriki vyema katika kujenga misingi ya malezi mema kwa watoto. Mwanahabari wetu Christina Laitoni ametuandalia simulizi ya kina zaidi katika habari hii.
Wito umetolewa kwa wazazi, walezi pamoja na walimu kushiriki kikamilifu katika kukuza maadili mema kwa vijana wa Kitanzania kwa kutoa mafunzo ya kuwajengea msingi sahihi, kwa kuwajengea uwezo wa kuweka mahusiano chanya na yenye kuwajibika katika jamii. Wito huo umetolewa na Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, katika kongamano la siku moja ambalo lilikuwa likiangazia juu ya maadili ya tunu za Kanisa Katoliki lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT, kampasi ya Mwanza.
Amezungumza juu ya familia tatu, lakini in the final analysis ametupa familia mbili. Kuna familia kama tunavyojua ya baba, mama na watoto, alafu kuna familia ya walea pweke, walea pweke au wa kike au walea pweke wa kiume. Sasa tufanyeje? Ndugu zangu, hili swala halina jibu la mkato. Kusudi tusiwe na single parents, ni lazima tuweke msingi sahihi. Ni lazima tuhakikishe kwamba vijana mnaolelewa sasa mnalelewa kupalilia tunu zilizo sahihi, mtazamo ulio sahihi na uwezo wa kujenga mahusiano ambayo ni sahihi.
Akijibu maswali yaliyoulizwa na washiriki wa mkutano huo juu ya nini kifanyike ili kumaliza tatizo sugu la mapenzi ya jinsia moja ambalo limekithiri siku za hivi karibuni, Askofu Ruwa'ichi amesema kuwa binadamu wanatakiwa kutambua kuwa sio sahihi kuenda tofauti na asilia, kwani hii inapelekea kupoteza mwelekeo wa jamii fulani.
Wasomea kutoka kitabu cha Mwanzo sehemu fupi ya kuumbwa kwa mwanamume na mwanamke. Ningeendelea kidogo kusoma, ningekuta mahali ambapo wameambiwa huyu mwanamume na mwanamke wameambiwa wazae waongezeke.
Hajaambiwa mwanamume akazae na kuongezeka na mwanamume mwingine. Hajaambiwa mwanamke akazae na kuongezeka na mwanamke mwingine. Hiyo ni deviation. Narudia tena, ni deviation. Na nathubutu kurudia, ni deviation ya kuepukwa. Tusishabikie hata kidogo vitu ambavyo ni against nature. Jambo la pili, tutambue pia kwamba ushoga kama tabia wanaoiendeleza wanataka kujustify points of view fulani fulani.
Sambamba na hayo, Ruwaichi ameeleza kuwa ulimwengu uko katika msukosuko wa mabadiliko ya tabia nchi ambao unasababishwa na uchafuzi wa mazingira. Hivyo wana SAUT wana kila sababu ya kuwa mstari wa mbele katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia mikutano na majukwaa mbalimbali kama vile mkutano wa AMECEA uliohusu mazingira mwaka jana.
We congratulate SAUT for that capacity to procreate other institutions of higher learning.
Tunaipongeza SAUT kwa kuwa kitovu bora cha kutoa elimu ya juu hapa nchini kwa mwendelezo wa kuwa bora katika nyanja zote.
Commitment to caring for the universe as a common home.
Ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, tupo katika kipindi cha mabadiliko ya tabia nchi na hatuwezi kuyakwepa matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi kwa namna yoyote ile.
My dear brothers and sisters, we are living in an era of daunting climate change. The challenges we are experiencing on account of climate change will call respond squarely to the call of Laudato Si.
Hivyo wito wangu ni kuiona jamii ya SAUT inakuwa mstari wa mbele katika kulitambua tatizo hili la mabadiliko ya tabia nchi na kama moja ya kipaumbele chao katika kutoa elimu kwa wanafunzi pamoja na jamii nzima.
This must be a rallying call for the entire world if we are to contribute to the efforts to prevent further untold human suffering and destruction.
Kwa upande wake, makamu msaidizi wa chuo taaluma Profesa Hosea Rwegoshora ametoa shukrani zake za dhati kwa ujio wa Askofu Ruwaichi, kwani mafunzo yake yameacha alama kwa jamii ya SAUT.
Nikushukuru sana Bishop kwa moyo huo wa upendo na mahaba kwetu, na ametusifia sana kusema kweli kwamba tumezaa watoto japo kulikuwa na shida hapa na pale, lakini tunaendelea kuwa wazee sasa. Tuna luku, tuna kuwasi. We are doing our job very well. Kwa nafikiri tuendeleze huo moto.
Nikiripotia makala ya Kandiri la Sauti, jina langu ni Christina Laitoni.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Christina Lighton inatupa nafasi ya kusonga mbele kwa taarifa nyingine kwa wakati huu. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kampasi ya Mwanza kinashiriki maonyesho ya 4 ya wiki ya elimu ya juu ambayo yanafanyika visiwani Zanzibar, ardhi yenye kuanikizwa na marashi ya karafuu. Na tayari timu ya SAUT imeshafika katika viwanja vya Maisara ambapo panafanyika maonyesho hayo ya 4 ya wiki ya elimu ya juu pale visiwani Zanzibar. Na moja kwa moja kwa hivi sasa naungana na mwenzangu Consolata Filipo. Pasi na shaka umeshinda ukiwa mzima na buheri wa afya kabisa. Watazamaji wa makala ya Kandili la Sauti watakuwa na pashawa la moyo kusikia hali ya mambo ikoje hapo visiwani Zanzibar, hasa kutoka katika viwanja vya Maisara ambapo yanafanyika maonyesho ya 4 ya wiki ya elimu ya juu na SAUT ikishiriki kwa mara ya kwanza.
Hali halisi ya maonyesho haya mpaka hivi leo, ikiwa leo ni siku ya tatu, hali halisi ya hapa ni kwamba mwitikio ni mzuri. Wazanzibari wana kiu na shauku ya kutaka kuvijua vyuo vinavyopatikana bara. Kwa hiyo wanakuja, wanauliza, unaona ile nia ya dhati ya wao kutaka kujua mengi ambayo yanapatikana nje ya visiwa hivi vya Zanzibar.
SAUT inashiriki kwa mara ya kwanza katika maonyesho hayo hapo visiwani Zanzibar. Kwa namna gani washiriki wanaofika katika eneo la tukio wamekuwa wakichangamkia fursa ya kujiunga na SAUT?
Kwanza wamekuwa unaona ile ndani yao ile shauku ya kutaka kukijua chuo cha SAUT, programs zinazotolewa katika chuo cha SAUT. Lakini pia kwa sababu Wazanzibari wengi wamekuwa katika mazingira ambayo wamekuwa wakionyesha ukarimu kwa wageni kutoka nchi za nje. Kwa hiyo wametamani kujua sana kuhusiana na program ya tourism. Kwa hiyo wanakuja, wanauliza, tunawafahamisha. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mwitikio ni mzuri na tunategemea kwamba tutapata idadi kubwa wanafunzi wanaotoka katika visiwa hivi kuja kujiunga na masomo yanayotolewa katika chuo chetu cha SAUT Mwanza.
Koso, tunapozungumzia SAUT kwa Wazanzibari si jambo ama habari za mshtuko kwao, kwa sababu tumekuwa tukipokea wanafunzi wengi kutoka visiwani Zanzibar. Mapokeo yenyewe yakoje katika kuhakikisha kwamba wanashiriki kujiunga nasi katika mwaka wa masomo 2023 2024?
Well, SAUT imepokelewa vizuri, mapokeo yamekuwa mazuri. Nikimnukuu tu Rais wa Zanzibar, Daktari Hussein Mwinyi aliwahi kusema kwamba Zanzibar ni mahala salama na kila atakaye na aje. Kwa kweli huo usalama tumeuona, lakini pia tumeona mapokeo yakiwa mazuri, ukizingatia kwamba hiki ni kisiwa cha Zanzibar, ni kisiwa cha Zanzibar ambacho wanapokea watalii wengi sana. Kwa hiyo ni watu ambao ni wakarimu na ukarimu tumeuona huko tunakokaa, lakini hapa tulipo kwenye viwanja hivi tunauona ukarimu wa Wazanzibari ule ambao unatufanya sisi tujisikie tuko nyumbani.
Nafasi ya wakati imekuwa ni finyu sana, tungeweza kuzungumza kwa mapana zaidi. Tuhitimishe na ujumbe wako kutoka hapo katika viwanja vya Maisara. Wakati huu SAUT ikiwa inajiandaa kusherehekea miaka yake 25 hapo Novemba mwaka huu 2023. Watanzania wanakusikiliza, Afrika na kusikiliza na ulimwengu na kusikiliza kutoka hapo katika viwanja vya Maisara Zanzibar. Tuache na ujumbe wako.
Well, katika miaka hii 25 tangu kuanzishwa kwa chuo hiki cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, kumekuwepo na mafanikio mengi sana ambao wana SAUT tunajivunia, lakini sio tu wana SAUT, taifa linajivunia, jamii inajivunia kutokana na yale yote ambayo yamezalishwa au ni matokeo ya miaka 25 ya uwepo wa chuo hiki. Kwa hiyo matarajio yetu kwa Wanazanzibari kwamba tunatoa wito kwa taasisi, lakini kwa wadau na kwa watu mbalimbali kuweza kuongeza mashirikiano na chuo hiki cha Mtakatifu Agustino katika maeneo mbalimbali. Tuko tayari kuanzisha mashirikiano nao na tayari kuna mashirikiano mengine ambayo tayari SAUT imekuwa imeanzisha kati ya SUZA Zanzibar, lakini pia imeanzisha na ZBC, shirika la utangazaji Zanzibar. Kwa hiyo kuelekea miaka 25 kuna mengi mazuri ambayo tumefanikiwa na kuna mengi mazuri ambayo tunatarajia kutokea hapo tulipofikia, tuendelee mbele zaidi.
Naam, huyo ni Consolata Filipo moja kwa moja akizungumza nami kutoka huko visiwani Zanzibar, visiwa ambavyo vinaanikizwa na marashi ya karafuu. SAUT imegonga hodi katika maadhimisho ya 4 ya wiki ya elimu ya juu. Mtazamaji, twende tuweke nukta kidogo, tutakuja kurejea kwa ajili ya kukupa simulizi pana zaidi, tupate nafasi ya kumeza mate, kisha Kandili la Sauti litarejea hapa baada ya muda mfupi.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kituo cha Dar es Salaam kilichopo Msimbazi Center kinakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2023-2024 kwa programu zifuatazo: Master of Arts in Mass Communication, Master of Business Administration na Master of Education Management and Planning. Muombaji awe na degree isiyopungua GPA ya 2.7 au Advanced Diploma isiyopungua GPA ya 3.0 au Postgraduate Diploma isiyopungua GPA ya 3.0 kutoka chuo chochote kinachotambuliwa na serikali. Pia chuo kinatoa PhD in Mass Communication, PhD in Sociology na PhD in Education. Mwombaji awe na master degree isiyopungua GPA ya 3.5 kutoka fani husika. Masomo yataanza Oktoba 2023. Fomu za kujiunga zinapatikana katika tovuti ya chuo ya www.saut-center.ac.tz au piga simu namba 0710123661. Ada yetu ni nafuu na inalipwa kwa awamu. Karibu SAUT, tulijenge jiji la Mungu.
Naam, mtazamaji wa makala ya Kandili la Sauti, tumerejea tena. Tunaendelea na simulizi ya matukio ambayo tumepata nafasi ya kuyafumbata katika ndaki ya Mtakatifu Agustino Bewa Kuu la Mwanza. Mwenyeji wako naitwa Martin Nyoni. Tusonge mbele kwa taarifa nyingine tulizo nazo kwa wakati huu. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT, Balozi Profesa Costa Mahalu ametuma salamu za pongezi kufuatia uteuzi wa kardinali mteule Protasi Rugambwa. Balozi Mahalu amesema uteuzi huo ni ishara tosha kwamba Tanzania imejaliwa neema ya kuwa na makardinali wawili kwa wakati mmoja, jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya taifa hili.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania kilichopo jijini Mwanza Tumepokea kwa furaha kubwa na shangwe nyingi uteuzi aliofanya Baba Mtakatifu Papa Francisco kwa kumteua Mhashamu Baba Askofu Mkuu Protas Rugambwa, ambaye hivi sasa ni mwandamizi wa kiti cha uaskofu mkuu wa jimbo la Tabora, kuwa mwadhama kardinali. Shukrani zetu za dhati tunamfikishia Baba Mtakatifu Francisco kwa uteuzi huo. Wanafamilia wa SAUT, tunawasilisha salamu zetu za pongezi kwako wewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu Protas Rugambwa kwa uteuzi huo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uteuzi huo, tukimuomba azidi kukujalia afya njema na maisha marefu, na hivi kukuimarisha zaidi na zaidi katika shughuli zako zote za kiutume. Hongera sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu Protas Rugambwa.
Ni Balozi Profesa Kostariki Mahalo, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT. Kardinali mteule Protas Rugambwa ni nani? Angel Petro anatusimulia zaidi.
Askofu Mkuu Protas Rugambwa alizaliwa mnamo tarehe 31 Mei mwaka 1960 Bunena, Jimbo Katoliki la Bukoba. Alipata majiundo yake ya kipadri katika seminari ndogo ya Katoke iliyopo Rulenge Ngara na Itaga, Jimbo Kuu la Tabora. Kwa masomo ya falsafa alipelekwa seminari kuu ya Kibosho iliyoko Jimbo Katoliki la Moshi, na masomo ya taalimungu aliyapata seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga maarufu kama Segerea. Baada ya masomo ya majiundo yake ya kipadri alipadrishwa mnamo tarehe 2 Septemba mwaka 1990 Jimbo Kuu la Dar es Salaam wakati wa hija ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili nchini Tanzania. Baada ya upadrisho alifanya utume wake parokiani seminari ndogo ya Katoke kama mwenyekiti wa idara ya liturujia Jimbo Katoliki Rulenge na mhudumu wa shughuli za kiroho hospitali ya Biharamulo. Kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 1999 alipelekwa mjini Roma kwa masomo ya juu katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Laterano na kujipatia shahada ya uzamilivu katika shughuli za kichungaji. Baada ya kurudi jimboni mwake Rulenge, alipangiwa kuwa mwalimu na mkurugenzi wa miito na shughuli za kichungaji pamoja na makamu wa askofu. Ilipofika mwaka 2002 hadi mwaka 2008 aliombwa kwenda kusaidia kutoa huduma za kichungaji kwenye Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, utume ambao aliufanya kwa ufanisi mkubwa. Na ilipofika tarehe 18 Januari mwaka 2008, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 akamteua kuwa askofu wa Jimbo Katoliki Kigoma, Tanzania, na kuwekwa wakfu tarehe 13 Aprili mwaka 2008. Baada ya Askofu Protas Rugambwa kuwafundisha, kuwaongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu jimboni Katoliki Kigoma, tarehe 16 Juni mwaka 2012, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 akamteua kuwa katibu mkuu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu na rais wa mashirika ya kimisionari ya Kipapa. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Baba Mtakatifu Francisco mnamo Novemba 9 mwaka 2017 alimteua Askofu Mkuu Protas Rugambwa kuwa katibu mkuu wa Kongregasio ya Uinjilishaji Vatican. Na mnamo Aprili 13 mwaka 2023, Baba Mtakatifu Francis alimteua aliyekuwa katibu mkuu wa Kongregasio ya Uinjilishaji Vatican, Askofu Mkuu Protas Rugambwa kuwa askofu mkuu mrithi wa Jimbo Kuu la Tabora, akichukua nafasi ya Askofu Mkuu Paul Ruganaganza Ruzoka aliyezaliwa mwaka 1948 na amehudumu kama askofu mkuu wa Jimbo Kuu Tabora toka Novemba 25 mwaka 2006. Wakati hayo yakiwa yanajiri, neema ya Mungu ikalishukia Kanisa Katoliki nchini Tanzania. Mnamo Julai 9 mwaka 2023, historia ya Kanisa Katoliki nchini Tanzania ikaandikwa kwa wino wa dhahabu pale taarifa za furaha Sikika baada ya Baba Mtakatifu Francis kumteua Askofu Mkuu Protas Rugambwa, askofu mkuu mrithi wa Jimbo Kuu la Tabora, kuwa mhadhama kardinali wa Kanisa Katoliki. Na hii inalifanya Kanisa Katoliki nchini Tanzania kuwa na makardinali wawili, jambo ambalo halikuwahi kutokea katika historia. Huyu ni kardinali mteule Protas Rugambwa akiwa ni kardinali wa tatu nchini Tanzania, akitanguliwa na Laurean Rugambwa alifariki Disemba 8 mwaka 1997, pamoja na Polycarp Pengo aliyeteuliwa hapo awali mwaka 1999 na kuhudumu ndani ya Kanisa Katoliki mpaka hivi sasa.
Ni simulizi hiyo ya kwake Angel Petro ikiangalia safari ndefu ya Kardinali mteule Protas Rugambwa. Na mtazamaji, tusonge mbele kwa taarifa nyingine ambazo tumepata nafasi ya kukuandalia katika wasaa huu kwa siku ya kileo. Pilikapilika za udahili kwa mwaka mpya wa masomo 2023-2024 zingali zinaendelea. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kampasi ya Mwanza kinazidi kualika wahitimu wa kidato cha sita na wale wenye sifa linganishi za kuwezesha kusoma masomo ya elimu ya juu kujiunga na chuo hicho kwa ajili ya masomo ya mwaka 2023-2024 katika fani mbalimbali. Mwanahabari wetu Abdushakur Mrisho ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika pirikapirika za kuanza mwaka mpya wa masomo 2023-2024, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kikijipambanua kifani na kimaudhui kuhakikisha kinaendeleza adhima yake ya kutoa elimu bora na kuandaa wahitimu wenye uwezo wa kushindana kwenye soko la ajira. Katika hili, makamu mkuu wa chuo cha SAUT Balozi Profesa Costarik Mahalu anaeleza umma ya kuwa SAUT ikiwa na mkusanyiko wa vitivo mbalimbali, mbali na kuwa na walimu wenye uweledi wa hali ya juu na mazingira mazuri ya kujifunza, muhimu ni kuwa kuna ngazi nne za kielimu zinazopatikana chuoni hapa.
SAUT ina vitivo 5 na idara 15 katika fani mbalimbali kama inavyoonyeshwa katika matangazo yetu. Lengo letu kubwa ni kutoa wahitimu waliobobea katika fani hizo, kwa mfano fani ya sheria, fani ya ualimu, fani ya uchumi, fani ya uandishi wa habari, fani ya mahusiano ya umma na masoko, fani ya uhandisi umeme na ujenzi, fani ya usimamizi wa biashara, fani ya ugavi na ununuzi, fani ya utalii na ukarimu, fani ya sosiolojia, fani ya falsafa, nikitaja chache tu. Fani hizi zinapatikana kwa ngazi nne ambazo ni astashahada certificate, stashahada diploma, shahada degree, shahada za uzamili master na uzamivu PhD.
Jambo la utofauti ni kuwa wahitimu wa SAUT wana utofauti mkubwa na wahitimu wa vyuo vingine ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na msingi wa kufunzwa maadili na hamasa ya kutanguliza mbele maslahi mapana ya jamii na taifa kwa ujumla. Katika hili, Balozi Profesa Mahalu anaweka bayana mambo ya msingi wanayoyazingatia wakati wa kumwandaa mhitimu kutoka SAUT.
Wanafunzi wetu wanaandaliwa kuwa na fikra tunduizi na kuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya maamuzi sahihi kwa kutumia fikra zaidi. Baada ya maelezo hayo machache, napenda kuwakaribisha wazazi na hivi watoto wao na wengine wote ambao wana sifa za kupata udahili katika taasisi ya elimu ya juu waiweke SAUT katika vipaumbele vyao vya vyuo vikuu ambako wangependa kupata elimu bora itakayowawezesha kujiajiri na kuajiriwa.
Kwenye kufahamu mengi zaidi kuhusu SAUT, miongoni mwa wanafunzi chuoni hapa wanaeleza mambo ambayo yanayowafanya kutojutia maamuzi yao ya kuchagua kupata elimu bora chuoni SAUT.
Mlete ndugu yako asome falsafa SAUT ambayo itatufanya tuwe na jamii bora zaidi katika mambo yote.
Nawakaribisha wanafunzi wote wanaopenda kujiunga na kitivo cha usimamizi wa biashara na masoko, maana kuna walimu wa kutosha waliobobea na wanafundisha vizuri.
Tuna watu afisa habari wanaosemea kampuni yoyote ile, serikali, wote hao wanatoka katika faculty ya Public Relations and Marketing.
Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, nakukaribisha wewe kama mwanafunzi wa mwaka 23 24 kukaribia katika chuo chetu cha Mtakatifu Agustino kwa ajili ya kuendeleza ili gurudumu la kuwa mwanafunzi bora na kulijenga jiji la Mungu. Nakaribisheni wote, asanteni sana.
Ni upekee wa kutosha wa kujiunga na ndaki ya Mtakatifu Agustino kama ambavyo umepata simulizi pana kutoka kwake Abdushakur Mrisho. Twende kwa mapumziko mafupi, takuja kurejea hapa kwa ajili ya kuhitimisha makala haya kwa siku ya hii leo.
Chuo Kikuu cha SAUT kampasi ya Mwanza kinakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2023-2024 kwa kozi za stashahada, yani diploma, na astashahada, yani certificate, katika fani zifuatazo: Accountants, Business Administration, Journalism and Mass Communication, Procurement and Supply Chain Management, Computing, Information and Communication Technology, Computer Science, Law, Health Administration na Tourism Enterprise Management. Kozi za stashahada, muombaji awe amehitimu kidato cha sita na amepata alama za ufaulu kiwango cha principal pass moja, au mwombaji awe na elimu ya ngazi ya astashahada, yani cheti katika fani husika. Kozi za astashahada, mwombaji awe amehitimu kidato cha 4 na awe amepata alama za ufaulu kuanzia D4 katika masomo yasiyo ya dini. Maombi yote yafanyike kwa njia ya kielektronic, yani online application, saut.ac.tz/apply kupitia tovuti ya chuo www.saut.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0756643595 au 0788381796 au tuma barua pepe admission@saut.ac.tz. Karibu SAUT, tulijenge jiji la Mungu.
Na mtazamaji wa makala ya Kandili la Sauti, tumerejea tena na tukiwa tunaelekea elekea ukingoni katika makala yetu kwa siku ya kileo. Nikukumbushe mwenyeji wako katika makala haya anaitwa Martin Nyoni. Shukrani sana kwa ambaye umezidi kusalia nasi katika makala haya ya Kandili la Sauti. Na sasa tutupie macho katika taarifa nyingine ambazo tumepata nafasi ya kukuandalia katika wasaa huu kwa siku ya kileo. Vyuo vikuu na vyuo vya kati nchini vimetakiwa kutumia majukwaa yao mbalimbali ili kuwasaidia wanafunzi kuweza kufahamu na kushiriki vyema katika zoezi la utoaji wa maoni juu ya dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050. Taarifa ya mwanahabari wetu Jerome Robert inasimulia zaidi.
Rai hii imetolewa na Mhandisi Omar Athman kutoka Wizara ya Fedha na Mipango wakati akiwasilisha mipango mikakati ya malengo ya dira hii katika kikao kazi kilichofanyika Chuo Kikuu cha SAUT Mwanza.
Tunatoa awareness ili tupate ufahamu wa pamoja, na tutakapopata ufahamu wa pamoja itakuwa ni rahisi sasa sisi kutoa maoni yetu kikamilifu, kwa sababu tutakuwa tunaelewa kinachotakiwa.
Mhandisi Omar amesema kuwa maoni haya ni muhimu kwa lengo la kuwasaidia kupata mawazo mahususi na ni kipi Watanzania wanataka kifanyike katika dira hii ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050.
Huo mradi utaenda zaidi ya trilioni 70, na sasa hivi serikali iko kwenye majadiliano, yanakaribia kukamilika, kama mnafuatilia taarifa za waziri wa nishati. Na huku pia tunahitaji maoni, kwa sababu hii ni miradi itakuwa inaendelea katika hiki kipindi cha 2050. Tunahitaji pia na maoni, miradi iweje?
Nao baadhi ya wahadhiri kutoka chuo cha SAUT walioshiriki kikao hiki wamesema kuwa ili kufikia vyema malengo ya dira hii ni lazima sekta binafsi ipewe kipaumbele sanjari na kuimarisha diplomasia ya uchumi nchini.
Kwa hivi Tanzania ninayoitamani ni Tanzania ambayo itaondoa vikwazo. Hawa watu tunasema elimu inayoendeshwa na private sector. Kwa mfano, mimi sioni tofauti ya mtu anayetoa elimu katika private sector na mtu anayetoa elimu kupitia mfumo wa serikali.
Hii dira itamke tunaenda kwa falsafa ipi, lakini falsafa hiyo napendekeza kwa sababu hata hapa tunazungumzia mchango mdogo wa sekta binafsi. Falsafa hiyo itakayokuja kuongoza dira yetu ya miaka 25 ijayo iwe ni falsafa ambayo ni rafiki wa sekta binafsi.
Zoezi la utoaji wa maoni juu ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050 linakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo shiriki katika kuijenga Tanzania tuitakayo ifikapo mwaka 2050.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Jerome Robert inatupa nafasi ya kuweka nukta katika makala haya kwa siku ya kileo. Mtazamaji, kabla ya kusema kwa heri, ni washukuru wale wote ambao wameshiriki katika kufanikisha makala haya kwa uzuri kabisa kwa siku ya kileo. Mpiga picha ni Clement Robert, lakini mwandalizi msaidizi ni Angel Petro, lakini pia amesababisha swala la mwanga limeweza kuonekana kwa uzuri kabisa. Pasi na shaka nami nimeonekana kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Martin Nyoni, hadi wakati mwingine ni kutakie wakati mwema na endelea kutazama SAUT Digital kupitia vipindi mbalimbali ambavyo napata nafasi ya kuvitazama. Makala haya kwa siku ya leo yamekujia moja kwa moja kutoka katika jengo kuu la utawala ndani ya Ndaki ya Mtakatifu Agustino. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema.